Oya ndugu zanguni, nani anakula cha mtume hapo chini? Oi.
Snake House. Snake House. Snake House. Snake House.
Isipitage nyuma yangu hivyo wewe. Ah, ujinga pesipendagwa kupita pita. Ehe, wewe ng'ombe wa mayai, mbona unapiga makelele? Shida nini?
Jamani, nimemwona nyoka mtu nje. Yule nyoka aliyemmeza Lisa.
Mama yangu, sasa ulikuwa unatoka, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda nyumbani.
Ah, yani wewe ndama utumiaji akili kabisa. Hivi si director ametuambia tu tulie humu ndani, mtu yeyote asitoke nje. Kwa mfano ungeliwa huko, yani nyoka angeku hivi, nadhani hasara ingekuwa ya nani? Kosa lingekuwa la wewe marehemu. Mbona utumia akili? Ah. Aya, nenda kafunge mlango sasa.
Mimi
Sasa nani namzungumzia? Si wewe hapo?
siendi kufunga mlango. Pale kuna nyoka mtu yule, nyoka yule mtu kabisa aliyomeza Lisa pale nje, nimemuona hapo.
Unajua nini mzee wa visabuni? Kwa kuwa we mnene giant fundi kitabu manager, wewe ndio inabidi ukafunge ule mlango, yule nyoka hakuwezi. Nenda mwanangu.
We, naijua hiyo. Nenda kafunge mwenyewe. Wewe si ndio kiongozi wa nidhamu? Mpaka hata nyoka atakuheshimu wewe.
Sasa nizamu vimeingilianaje hapa na wewe? Nenda na wewe bwana, nenda. Nenda na wewe.
Nenda, wewe si ndio kiongozi mpaka wa milango? Nenda.
Okay, fine. Family life, wacha niende.
We usiende wewe, atakumeza.
Unajua bwana, we ni familia yangu, yani we ni mshikaji wangu kindakindaki. Kafunge na wewe bwana, kafunge basi.
Mimi siendi. Nenda mwenyewe.
Fine, family life, wacha niende nikalitoe muhanga.
Jamani, kuna nini? Halima, shida nini? Mbona makelele?
Machibya, nimemwona nyoka mtu nje.
Hivi Halima unajitambua kweli wewe? Hivi unajisikia kile unachokiongea wewe? Kwani unapenda kumkaribisha shetani wakati wa amani? Kwa kuna sababu gani wewe kutoka nje huko? Tena unatoka na begi ukiwa na maana gani?
Mimi nilikuwa nataka kwenda nyumbani.
Ah, hivi unajua unachokizungumza wewe? Director yuko ndani anazungumza na producer ili tupate mwafaka jinsi gani tunatoka humu ndani, lakini wewe bado unachukua maamuzi ya kuchukua begi na kutoka nje. Hivi Halima una shida gani?
Wewe naona uko serious wewe. Yaani uhai wangu na kifo, kipi bora? Yaani nikae nasubiri viongozi wameenda meza kuu kwa kujadiliana kuhusiana na uhai wetu sisi. Yaani hapo usipojikomboa Machibya utakufa. Mimi naenda nyumbani, siwezi kuendelea kukaa kwenye hili jumba.
Au ni mlambe kelebu moja ili akili zimkae sawa, maana huyu ng'ombe wa mayai hatumia akili. Bwehawe,
No. Halima, hem, naomba chukua begi na rudi ndani.
Nini?
Chukua begi na rudi ndani.
chukua begi uende ndani wewe. Hivi unajua hiki kina kiburi hiki.
Jamani, Hemu wanaume tuwe na misimamo. Hawa wanawake wana mioyo midogo sana, ni wepesi wa kupaniki na kuchukua maamuzi. Kwa hiyo tuzingatie hili, tujaribu kuwakumbusha. Nadhani tunaelewana. Kikubwa kilichobaki hapa ni kila mtu kushikilia imani yake na kusali. Kila mtu ashikilie imani yake na kuswali. Tuhakikishe kwamba humu ndani tunatoka tukiwa salama. Nadhani tumeelewana.
Machibya, umekuwa kabisa. Hilo swala unalozungumza liko sahihi. Achana na huyu karungu yeye.
Hey, jamani, tutakufa na imani zetu. Nataka kunya mimi, nataka kunyakuliwa na Bwana Yesu.
Tuzingatie hilo tu kama director alivyozungumza. Nobody in, nobody out. Calm down and relax. You see me?
Yeah, nigga, I got you, my man.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Nani huyu anakula wali hapa dirishani? Au ndugu yangu Vaito kanaletea kamsosi. Mbona wajinga wenyewe wananifungia mpaka muda huu humu ndani. Na kinanukia vizuri. Vaito. Oi familia. Udugu. Comrade. Mwanetu. Acha utani wako bwana, mimi na njaa bwana, niletee huo msosi. Au sio Vaito? Oya ndugu zanguni. Nani anakula cha mtume hapo chini? Oi.
Lisa.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Yaani shangazi, kama nilivyokuambia jana, nimeweweseka sana na sijajua kwa nini nimeota ndoto hii. Nimeota mdogo wangu Lisa anamezwa na nyoka.
Ha?
Ndiyo shangazi.
Basi hata na mimi nimeota hivyo hivyo, Salaha anamezwa na nyoka.
Shangazi, hii imekaaje? Kwa hiyo mimi nimeota Lisa anamezwa na nyoka na wewe umeota Salha anamezwa na nyoka.
Wenzako, yani tangia aondoke hapa Salha sijawahi kupata hata lepe la usingizi. Yani ninaweweseka, ni mang'amng'amu tunayaona.
Hawa watoto watakuwa kwenye hali ngumu sana. Inawezekana huko walipo wana shida.
Ni kweli, maana hata simu nikimpigia simu Salha hasipatikani.
Kwa hiyo shangazi, tunafanyaje?
Bwana, mimi kwa mawazo yangu twende kwa mtafasiri wa ndoto tukajue hili.
Sawa shangazi, twende tukajue.
Twende mwenzangu, maana supu ya mbwa hunywewa ya moto, tukichelewa balaa.
Snake house, snake house, snake house.
Sauda, sijaona chochote hapa.
Inawezekana vipi usione wakati tunatambua una uwezo mkubwa wa kuona na kutafsiri ndoto?
Sauda, nimeshindwa kuzitafasiri ndoto zenu.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa sababu hii ndoto inatusumbua na ni lazima tumpate mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri ili tujue maana yake.
Kuna sehemu nitawaelekeza. Yupo mkubwa zaidi yangu, yeye atawasaidia.
Ni nani huyo?
Unajua shangazi, yule mtaalamu sijamuelewa kabisa. Yaani yeye ndio ana uwezo wa kuona na yeye ndio ana uwezo wa kujua sisi tumeota nini, lakini tunafika pale anasema hajaona kitu. Hivyo umemuelewa?
Sasa wewe Sauda unatakaje eh? Tumuelewe tusimuelewe, ndo ameshatuambia kwamba hajaona chochote.
Sio kweli. Unajua kitu shangazi, hao watu ambao wana uwezo wa kuwasaidia watu wanapenda sana kunyenyekewa. Yaani huenda labda alikuwa anataka pesa, angesema tungempa, kwa sababu sio kweli kama sisi tumeota ndoto afu yeye asione. Ameona, ila yule anataka tumpe pesa, yaani anataka tumnyenyekee. Yaani watu wako hapa kuwasaidia watu, lakini bado wanataka tuwalambe lambe. Mimi hivi siwezi kumnyenyekea, nitaenda kwa mtu mwingine kuangalia.
Sauda, kila kitu kinakuja na subira, lakini wewe unaharakisha harakisha tu haya mambo eh? Tusubiri kwanza, tutafanikiwa tu hicho ambacho tunakitaka sisi.
Shangazi, wewe ndio maana unapeleka mambo taratibu taratibu. Kasema kwamba atatuelekeza mtu. Ai, ilikuwa vipi ashindwe kutuelekeza tuondoke mpaka hapa nyumbani hajatuambia kitu? Ai, wewe umeelewa nini? Ai, hapa unaenda wapi?
Unajua hizo ni ndoto tu, alafu hizo haraka haraka zako hizo hatutodiriki kula tamu hata siku moja.
Hivi unajua kama nimeota Lisa anamezwa na nyoka? Nawezaje kumsubiria? Najua Lisa ana matatizo gani kwa mjini? Mimi sikubali.
Hata mimi nimeota hivyo hivyo kwamba Salha analiwa na nyoka. Sasa hizo haraka zako hizo zitatupeleka pabaya.
Sasa nisikilize. Kama ni kumsubiri utamsubiria wewe, lakini mimi siwezi kumsubiri. Lazima nijue hatima ya Lisa.
Hiyo haraka yako.
Snake House. Snake House.
Snake House.
Vipi mtafasiri? Kwema?
Si kwema kabisa Mama Kabichi.
Kwa nini unasema sio kwema?
Muda mlivyokuja si kwamba sikuona kitu. Niliona ndoto zenu na nikazitafasiri. Niliona shida kubwa sana. Nilishindwa kuongea kwa sababu Sauda ni mtu wa kupaniki na ni mtu ambaye hana subira kabisa. Nilihofia sana.
Kwa hiyo mtafasiri, wewe umeona nini?
Watoto zenu wapo kwenye shida kubwa sana. Mdogo wake Sauda ameshamezwa na nyoka kwenye hilo jumba. Na hata hivyo, fanya ima umsaidie mtoto wako.
Tafasiri, mimi kama mimi nitamsaidiaje mwanangu wakati sina uwezo wowote? Naomba unisaidie wewe.
Uwezo wa kukusaidia Mama Kabichi mimi kwangu ni mdogo sana, na endapo nitakusaidia basi nitapoteza uhai wangu, ila kuna mtu anaweza kukusaidia.
Ni nani huyo?
Ni babako wa dawa ambaye alikusaidia kipindi unatafuta uzazi.
Sawa, nimekuelewa.